Kuna hili swala, George Mpole ana mabao 14, si ndio? Alafu Fiston naye pia ana mabao 14. Je, kwa mfano ligi ikaisha, George hajaongeza, Fiston hajaongeza. Ili unaona hili swala kwanza litakuwaje? Kama haitakuwa zengwe kwa namna moja au nyingine?
Kwa taratibu za TFF unaona kama hapo Mpole ndo atachukua kiatu yani, kwa sababu ni mzawa tofauti na Mayele. Unaona? Kwa sababu Uingereza, kama ligi kuu ya Uingereza ilitokea kwa wafungaji wawili wamelingana magoli, lakini taratibu zao wale wamegawana vya kiatu yani. Sijajua Tanzania taratibu zao ziko vipi yani.
Wote wanapewa.
Wote wanapewa sababu ishatokeaga 2000, sina kumbukumbu, 2015 nadhani kwa Msuva na Ibrahimu Musa walikuwa kwa JKT Ruvu Shooting, walilingana magoli yote kwa magoli 14 14, wakapewa wote kwa pamoja. Na hiyo sio mara kwanza, hata kule Ulaya yenyewe mwaka juzi ilitokea wachezaji watatu, walikuwa Mo Salah, Mane na mwingine Aubameyang ambaye sasa hivi Barcelona. Wote watatu walipewa. Kwa hiyo hata msimu wawili. Kwa hiyo hiyo wanaangalia mfungaji tu, tuangalia ni mfungaji, hamna kingine. Kwa hiyo wote wanapewa, hata wa 10 wote wanapewa.
Dada, hebu turudi kwa lawama ya mzee wangu pale kuhusu George Mpole. George Mpole anawalaumu waandishi wa habari kwamba hampromoti. Inatakiwa yeye mwenyewe ajipromoti. Anapofunga goli, je, anaweka hisia gani ili watu waweze kumfurahia? Mayele yeye staili yake hii ndio ilimfanya atambulike. Faisali akifunga goli anafanya hivi. Kagere alipokuwa anafunga goli alikuwa anabinya jicho moja. Kwa hiyo kila mtu akachukua ile staili. Sasa George Mpole hana staili. Tutachukua staili gani? Watoto watachukua staili gani au sisi tutachukua staili gani? Kinachomfanya asijulikane ni staili, hana staili yoyote ile ya kuonekana.
Alafu baadhi ya watu wanasema kwamba Mayele anakutana na upinzani wa mkubwa, yani upinzani mkubwa wa mabeki tofauti na George Mpole. Hili swala ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli hiyo.
Nani?
Wewe shabiki wa Simba unaweza ukaongea kidogo.
Kwamba
Kuhusiana na swala nakwambia kwamba ni kweli Fiston anakutana na upinzani wa mabeki wakuu.
sio kweli wacheza timu ambazo wanacheza wanakutana nazo ndio hizo hizo ambazo wanakutana nazo Mpole, na timu ambazo wanacheza Mayele ndio hizo hizo wanakutana nazo, na mabeki ni wale wale.
Lakini
Hakuna hilo swala halipo, halina ukweli wote.
kwa hiyo sio kweli kwamba ni maneno.
Sio kweli, hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno tu. Yaani kwamba anavokabwa Mayele na mabeki na Mpole ndivyo anavokabwa. Sasa ni aina tu ya target ya magoli ambao wanafunga basi. Lakini kwa sababu huyu anapromotiwa sana kama la jamaa alivyosema hapa, basi anaonekana huyu anakamiwa sana. Na hii ni mnatengeneza nyinyi waandishi kama jamaa anapolalamika. Yaani hii huwa mnatengeneza nyinyi waandishi kwamba Mayele anakabwa sana si hivi na hivi, na hata huyu hivi hivi anakabwa, hamna mpira design hiyo, mtu anaachiwa tu. Mtu akishakuwa fadi, ushanifahamu, lazima mabeki wafanye kazi ya kumzuia. Na kocha ndivyo anamfundisha, anamwambia bwana yule jamaa anakabwa hivi, anakabwa hivi, anakabwa hivi. Sasa ni aina tu ya mchezaji mwenyewe namna ya kufunga magoli ndivyo inavyokuwa, lakini sio kwamba Mayele anakabwa sana, Mpole anaachiwa. Sio kweli. Sasa Mayele sangefunga watu wengi sasa. Sangefunga watu wengi. Mbona wengine waone hawana mafadi? Mbona hawafungi? Kwa hiyo hili swala ni kama walivyosema tu mahaba Yanga hayo basi.
Utakubaliana na mimi kwamba mastraika wako msimu huu hawako vizuri? Unakubaliana na mimi?
Kweli. Ni kweli kabisa.
Una Meddie Kagere, una Kope Mugalu, lakini wameonekana mastraika kuna John Bocco.
Ndio.
Unaweza yani wameonekana kutofauti vizuri. Unaweza sababu ni umri au sababu ni wametumika kwa muda mrefu.
Yani wametumika, yani issue ni wametumika muda mrefu. Yaani grafu ukiangalia ya Kagere imeshuka. Ile grafu ya kwanza imeporomoka. Kwa hiyo ni aina ya muda ambao wamecheza. Kwa sababu ukimwangalia Kagere miaka 4 yote, ushanifahamu, amefanya vizuri. Na umeona bwana, na wametumika sana. Kwa hiyo kwa ligi hii kutokufunga atakuwa muda wa kupumzika. Kwa hiyo tulitajua tupate striker mwingine wa ziada.
Kwa hiyo mfano leo mara pap George Mpole anashuka Simba, klabu ya Simba. Mashabiki wa Simba
Sitafurahia tu. Si mfungaji yule bwana, si nahitaji striker. Na nadhani ka target ya timu kama Simba itaangalia mchezaji wa ndani na wa nje. Yaani tupate yule mtu wa nje ambaye kweli goal getter mbili neti. Yaani ukipewa pasi mbili, moja anakosa moja neti.
vipi leo golikipa wenu Aishi Manula akienda Azam?
Mnataka kumrithi kweli?
Magolikipa kwenda Azam. Wapo. Kwani golikipa alitokea wapi mwanzo? Sisi tukamjua Aishi Manula. Mbona alikuwa nani? Alikuwa Kaseja. Kwa hiyo ni anaweza huyu nani huyu ambao tunaye anaweza ka perform vizuri tu. Kwa sababu sisi tunamuona Manula kwa sababu anacheza muda mrefu. Unafahamu? Na penginepo huyu naye kwa nafasi kwa timu kama klabu ya Simba, unafahamu, na inaangaliwa sana, tunaweza akafiti kama yeye Manula tu. Kwani wameanza wangapi? Manula sikatokea. Wametokea wengi, tukianza kuangalia ratiba huko ni wengi, golikipa namba moja, namba moja, namba moja, wanafika hata 10 wanafika.